Ladies and gentlemen, boys and girls, men and women, Juu ya Beringa episode ya ngapi?
Songesha mic kwanza kidogo. Episode 6.
Episode 6.
In it.
Wewe.
Wewe. Sasa manze, speaking of episode 6, a season closes tukifika episode 13. Na Man U sasa iko episode 15, number 15 kwa table.
Kupigwa kupigwa.
Kupigwa kupigwa.
Kama wezi.
Hawezi kando bro.
Wanatandikwa.
Jana tulikuwa tumecheza na, jana ilikuwa Saturday, so we are recording on Sunday. So jana tulicheza na team Everton. So first half walikuwa shatushainia bro.
Kupigwa kupigwa.
Kupigwa is K is constant.
K is constant.
Agongea na si mlango. Coach Amorim hapo, kijana alikuja Manchester na hairline sahi nothing.
Kuna hairline, nywele ina stress.
Ai, inatoka wapi? We.
Stress inataka kumuua.
Wewe unaona the previous manager Ten Hag. Ten Hag alikuwa amenyoa kipara juu anajua hey, Manchester is cancerous.
The hair will start falling off. Kuna boys wangu wanasemanga ukisupport utakuwa fan wa Man U, lazima uandikiwe madawa za pressure and stuff.
Manze, no lie, no lie. Amesema ukweli.
Na ndio at least unaweza survive. Otherwise you will die of pressure. Kila weekendi chapo ni ile ile.
Man U man. Manze tuko number 15 aje. Unajua relegation ni 18, 19, 20. So tuko 15 aje. Bro, the last time Man U ilirelegatiwa hata sikumbuki ilikuwa.
Wanaachia watu wawili. Watu kushinda. Hiyo ni
I think ni ile mentality ya coach kukuwa na unajua sometimes coach wanafanyanga kitu ya kuseparate focus. Juu saa wanaona hii team niko nayo sahii it can only win let's say cup fulani ama tournament fulani, but ligi ni kama marathon, you have to keep your pace ndo ufike uwin.
Ndio ufike pale.
Win your title. But sasa unapata vitu kama tournament ni knockout. So game focus yako iko kwa hiyo game moja, we have only one job. Unaona, tukitokea FA Cup vile tulichapa Arsenali, we had only one job ya kupiga Arsenali watoke to proceed to the next.
So in short Man U ni mercenary. Ukitaka watu wa kutoa ni Man U wanatuma hapo.
Ndio hiyo sasa.
Go do the job. Dirty jobs.
Yes, 30 jobs. So yeah, I think wametry kufocus sana na league and, no, sorry, not league, na FA, Carabao tulitolewa na Europa. So either kama coach ni mdeadly atupatie Europa, either of the two, sidhani kaa tunaweza shinda zote. But FA we can retain kwa sababu the trend around FA Cup ni matimu zenye ziushinda FA Cup, most of them they retain the cup. Unanipata? Like ka Arsenal wamekuwa wakiretain for years and years and years, yani back to back. Unaona? Kuna seasons walikuwa wameishinda back to back. So yeah. So that was a recap.
Forgive me, forgive me. I stopped watching not Manchester.
Manchester United.
Manchester. Niliacha kuwatch futa. Not kuwatch, kusupport.
Ile religiously.
Kuacha, niliacha kukuwa fan sugu. Tambo over years, very many years.
Songesha mic.
Very many years ago, sir. And say you will forgive me. I have zero content, zero to no content.
Not really.
Zero to
But ukiona games unajua vile kunaenda.
nikiona game na unaona ushaenda kuwatch hizi magame za mtaa. Hivyo ndo venye mu watch game. Like venye tu unaweza ingia tu kwa ile grao ya mtaa uende kuwatch. Unapata tu teams random zina, hivyo ndo venye mu watch game. Sijui wase hata sijui kina sijui Garnacho ni coach ama ni player. Cheka.
Buda, Buda, shut up. Shut up. Shut up.
Niwachane nayo.
Garnacho ni player.
Garnacho ni player.
Namba 17 mgongoni, kijana left wing hatari.
Zero problem. Zero problem.
But yeah, so wacha turuke straight into the past week. Hatutagusa sana hizi mambo za wiki, but two major events zimehappen. Number one, JK, sorry, number one, Wafula, the late Wafula Chebukati passed on. What is your take on? I know death is natural, death is bound to happen to each and every one of us, but I sort of
There's something.
think, yes, there must be something.
Something. There's always something for everyone. According to venye mimi nimeona social media, I saw kuna hii clip ya I think ni daughters wa Chris Msando. You remember Chris Msando?
Yes. Si hata yeye, yeah.
Pia alipitwa na yeye, unaget, before elections za 20, was it 13? 2017?
20, no, I think it was 17.
17.
Yeah, the last one before now come kuingia.
Before to
Yes, it was 2017 if I'm not wrong.
Before hizo elections wali murder ndo waliokuwa tu wame dead. So nimeona clip ya the daughter, I think it's not the daughter, is a relative, akisema very painful words, akisema venye vita yao they'll not fight it, ya ku seek justice na mwenye ameua baba yao nini nini, that their God will fight for them.
Ya ku ya budao.
So like kulingana na venye hiyo video imecirculate, inaonyesha it's kinda
Something is tied.
the guy was kinda involved in the passing of the other guy.
Yes. Oh, okay.
So sijui kama unapata.
Yeah.
Alafu
Oh, nimekuelewa. I get you now, bro.
juu si after alidedi ndo Chebukati akakuwa chair wa IEBC.
Yes.
Yes, so
No.
ni kama
Msando alidedi time ilikuwa Hussein Hassan, no, something Hussein, ule jamaa fulani wa Lalo ndo alikuwa saa I think position ya Chebukati.
Msando alikuwa head of IT, si ndio?
Yes. Msando was not mwenye alikuwa na head IEBC.
Ana head
IEBC at the time ilikuwa huyu jamaa huyu Mwalalo.
Mwalalo
Saa ndio Chebukati akakam. Chebukati amenini nini mbili.
amesimamia elections mbili.
So oh yeah, so 2017 was still Chebukati.
Yes.
And then now 2022.
Now Msando was murdered juu like yeye aliambia hao watu computer wise, like sinasikia Bomas you count hadi leo.
Yes.
So aliambia hao wasee computer wise, they're not going to flip anything. He will be there like kila mtu anakula haki.
Yes.
Unaona? So that is one, I think it's something I've heard.
Ninasikia ni vidole ama mkono ilikatwa wakaitumia ku access the whatever.
I don't know, but he was found without a hand or some fingers.
Yes. And then another thing nilisikia bado story ya Chebukati is that there was a guy who said there's another guy who also passed away. Alikuwa I think wa IEBC.
No, alikuwa na head IEBC before ikuwe IEBC. Ilikuwa
Ilikuwa something. I remember the name. Hata the logo was different. Haikuwa na hii green green, ilikuwa some reddish.
yes. Haikuwa red.
Ilikuwa
Buda, red ni tisho, red ilikuwa nini ya TNA.
hapana, si red red, like hiyo outline ya whatever. It was not green, but I remember it was not green.
It was not IEBC but then alikuwa anaitwa ni Kivuitu Murui some, yes.
Yes. Yes, Kivuitu, exactly.
Kivuitu somebody.
Hiyo jina ndo ilikuwa imeni lost. So jamaa ati vile wase waliingia power at the time, aliserve for only those 2 years.
2 years, 7 months, 23 days.
Exactly my point, bro. What are the odds?
Chebukati 2 years, 7 months, 22 days.
One day different.
Difference ni siku moja.
God damn.
Manze mwenye anakalia hiyo kiti next time. Watch out.
Ajita.
Watch out.
Sahii watu wamenaa, watu wataki hiyo story.
But kusema tu ukweli, these elections kuanzia chini, place ya MCA to hapo top, whoever is mtu yoyote tu anakalia kiti ya kuelect wase as a IEBC person or whatever official, unafaa tu kuwa macho, ukae rada juu hiyo 2017 moja.
Yes. Yeah. Full time juu.
There's also a certain lady, she was a teacher. She taught my, the late, nafaa kuongeza the late, the lady is the late.
Yes. Yeah.
Alikuwa mwalimu wa ndugu yangu wa French. Akasimamia IEBC.
Yes.
Yeye inasemekana alimadwa. She was raped and murdered, alikatwa katwa na shoka,
Oh, no. Oh, man.
akatupwa nyuma ya kwake. Juu ya election ya MCA. Si prezo buda, MCA.
So alikuwa like polling station ndo ana head hiyo polling station ama yeah, the ward must be.
Aya. Yeah, I think this returning and whatever was officers.
Must be. Yeah.
Yeah, like undo akisema sijui, unajua kuna ule msema kuga trusted na Yes, to anipata kwa mkubwa wake.
Like the final word. Yes. Shit.
So unajua inatokanga huko ikipanda ikipanda ikipanda. So the lady was found dead and kuna huyo hii place Babu Owino ana head sahi ni constituency gani?
Babu Owino.
Embakasi North ama South?
Embakasi. Embakasi must be north.
There's also a person alikuwa na head huko, returning officer huko, si pia alilost. Ashaipatikana?
I see. Sinasikia wewe walimnini hapo tu nje. Ai.
Walimchaia tu hapo, hakuna kwenda mbali.
Ai. Kwa nini mbali?
So this thing kuna venye tu some things mi hadi naogopa. Nilikuwa fikiria ati next election. Juu sasa unasema hiyo shughuli nayo iko na do.
Iko na do.
Kuna do.
Kulikuwa na vile tu umesema mwalimu. Sielewi mbona walimu wanachukuanga hizo nini. Alikuwa like anatuambia the money is good, but again you're being given an oath enye huwezi sema whatever goes on there. Like huwezi sema. Hapo ndio blunder ya kwanza hutokea. Juu bro, ukishakula kiapo, that's it. Unanipata?
You hawezi enda behind it.
The same thing yenye tulikuwa tunaongea na Brayo kuhusu makarao the other episode. Tukisema hao makarao they cannot defy an order kwa sababu wameshachukua oath. Unanipata?
Ya kufollow the orders.
Ya kufollow the order. So the same thing with IEBC people. Huyu mode alikuwa ananiambia the money is very very good kwa sababu they pour millions hapo ndani, hata billions possibly, who knows?
Unapewa do fiti. Mtu mmoja anaambiwa, wewe buda, eka huyo msee MP ni kujengea do.
Yes. Yes. Plus number two, hiyo story ya oath. So you can never say anything. Alafu alikuwa ananiambia they don't sleep for all those hizo siku zote tangu wasee waanze kupiga kura. So unajua huku USA ni like overnight mshajua ni nani. Huku sijui siku mbili, mara sijui kumepotea stima, watu tu wanafanya mambo.
The tech is slow and nini. Stima ni sheria. Stima tangu 20 tangu 207. Stima ni sheria, hata MCA wetu akielectiwa.
27 time ya ubako.
Stima ilipotea, vita ikapiganwa hapo mbaya sana. Vita ilipiganwa hapo, vita hatujaiona.
So unaona vitu kama hizo ndo zinafanya like wasee wengi they tend to pick up those IEBC jobs kwa sababu maziwa ni mrefu na mostly ni walimu kwa sababu they are like, I think it's the hands-on knowledge ama ni mazoea ya kucoordinate vitu some. Yeah, so yeah. And then tukimove away from Chebukati, may his soul rest in peace. Personally, he was a good guy, hata kama alicheza game zake, but
Ushafika Kondele by any chance?
no.
Ushafika Kondele? Siwahi sema hiyo kitu Kondele.
No.
Tunasema siwahi sema Kondele.
I understand. I understand. I understand. But kumbuka, he's only human. Kuna mali utafinywa MJ. Sisemi ni wapi. Lakini ukifinywa, ai my guy unatii. Ah, unatii.
Unafanya venye umeambiwa. So according to you unasema ni kama kuna venye.
Obviously. Them balls, them squeeze them balls, bro.
Si baba ashaifinywa balls na he's still standing still.
Ah, we baba ni baba buda. Wewe unajua baba ni nani wewe?
Baba ni buda.
Unajua baba ni nani wewe?
Baba ni mwanabiashara.
Bana.
Kuna mori alikuwa ananiambia hiyo city ya AU, unajua kitu alidu? Alikuwa anashinda. Kaambiwa mori wa Addis Ababa, we buda, ni biashara nimefanya Kenya mara mingi sana.
Bana.
Kuna bilioni ngapi nikuachie kiti?
Akaharibu kila kitu.
Akaachiwa.
Sio mzee alienda kamseti. That is why nasema Raila alianikwa na huyu msee wa Djibouti. Unanipata?
Oh, alikuwa ameenda kumhonga pia.
Alikuwa ameenda kumhonga, alafu huyu msee akasema pia story ya ati angalia place unatoka. In short alisema Rao ni failure. That he has tried it very many times and he has never succeeded.
Tried to be to lead.
Tried to be, yes. So akatumia hiyo as an excuse, hata kama ni wewe Honestly speaking.
Mbona nipe this failure?
Yes, the best candidate according to me should have been Uhuru Muigai Kenyatta. Unanipata? If Kenya was to give out a candidate. But saa Rao ni mtu ako busy. Baba, heshima kwa baba. Lakini biashara ndo anapenda.
Sasa si ndo nakwambia.
Uko sure jamaa anaitwa Raila Amolo Odinga ana Mwangi mahali? Eh?
Sasa my point is baba alikuwa na win.
Yes.
Si alishindwa na kura ngapi? Nne.
Eh, kidogo.
Sasa nice. Now this my girl alikuwa ananiambia kama kawaida baba 207 alishinda, si ndio?
Yes. Yes.
Peana. Kanyang'anywa. Chana nayo.
Kuna kunyang'anywa bwana.
2013 akashinda, si ndio?
Eh. Yes.
Kapeana.
Eh.
Kachana nayo.
Eh.
17 the same.
The same shit.
Kapeani, anauza.
Anauza.
Anataka kuwa in power.
Buda, unasema nini hizi?
Si relax.
Apeani anauza tena.
Anauza, apeani. Azi, si venye unafikiria.
Eh, shangaa rada.
No, si venye unafikiria.
Eh.
Like anataka kuwa in power but hataki kukuwa the face of the power.
Yes.
Unaona?
Yes.
Kama saa hii sijui kama una get venye gava ina run saa hii, si yako behind things.
Oh. Yes.
Ndio Riggy G, Morio wangu mbaya yote.
Morio Nzenza.
Morio Murima.
Eh.
Omse ni msemfiti. So ndo Riggy G achujue ofisi
Eh.
ni baba. I don't know if you know that.
Baba. Yes.
Ni baba is behind it.
Oh, yes.
Like you ulibonga shit sasa nikushow mimi nani una get.
Eh.
So baba is in power but
Nimeweka mitego, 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 mitego.
baba is in power but face yake yuko hapo, unaona?
Eh.
So
Sana napenda kuwa don kingpin fulani mwenye ana run the whole shit.
kingpin fulani. Yes.
Yaani yeye ako kwa chessboard mbaya.
Sisi ndo tunaicontrol lakini face tuko na face ya nani, una get?
Eh, yes, now I get you.
Sasa huko pia nadhani alienda akaona hii kitu si nimechukua.
Eh. Eh.
Waluo lakini waseka.
Gini wasekao.
Seka. Sasa we Mori wa Addis Ababa. Ni Mori wa Addis Ababa, si ndio?
No, Djibouti.
Djibouti. Ya capital city ya Djibouti ni Eritrea.
Eh. Eritrea ni country bana. Sijui hiyo ndo country inakuanga na the same name. No, I think ni Djibouti.
Djibouti ndio Djibouti.
Hapana, Djibouti is the country and then I think the capital is Djibouti or something.
Djibouti tu ipo ipo.
Djibouti, Djibouti.
Djibouti, Djibouti.
Eh, I think it's the nchi moja fani ukiingia umetoka bana, like ni ndogo.
Yes. Now after iko ni venye unaiona kwa nini?
Like ni ndogo.
That place is very big.
Ni big, yes, logically, but ni ndogo, ni ndogo sana still.
But ni ndogo kwa map.
Unanipata?
Si ndogo. Si ndogo kushinda Lesotho.
Bro, Lesotho.
Unajua not Lesotho, not Lesotho. Swaziland.
Swazi, yeah.
Swazi is very small. It's ni kaka county.
Very small. But Swazi now is extremely small.
Kaka county. So your country ni big.
No.
So mimi naona baba alikuwa anashinda akaende huyo jamaa wa ni Addis Ababa. Sio jamaa ni wa Addis Ababa.
Djibouti.
Ni wa Djibouti.
Eh, man.
Kenda akamshowe. Ni aje? Mimi nafanyanga hii biashara.
Eh, situongee biz.
This is my business. Kuna mangapi? Umebaki watu wanne pale, naweza kupea wote.
Kamwambia
Yeah, got something. Huwa akauza kiti kama kawa tunamjua.
yeah.
Na sasa tumtaki.
Juwezi niambia hadi sherehe ilikuwa ishapangwa.
Hadi sherehe ilikuwa, si ndio nakwambia this is business.
Yes.
This is business.
Now people know.
Yeah.
Watu wajue, if you know you know. Weka kuna watu obviously sisi we are just critics, but kuna wale wasee wanasema haiwezi kuwa hivyo, baba alishindwa cleanly, sijui nini, but logically speaking, how many times has he tried kwa his own backyard na anapigwa?
If you know, you know. Na anashindwa.
You must know it is business. Mimi kama sahii najua vile game inachezwa, lazima pia mi nitacheza rough game, ni make sure nimeingia. There's no way there's no way ati watoi wenye ni wadogo, cause obviously nani is younger, Uhuru, same to Ruto, unanipata?
Like siwezi kuwa mimi ndo napigwa full time. Same to Ruto. Buda, Rao alikuwa prime minister Ruto akiwa ka minister.
Exactly my point.
Rao akatoa Ruto kwa ofisi, akamwambia Buda, umekula mahindi mingi, hiyo umekula, enda nao.
Exactly my point.
Done.
Imagine. So hakuna vile unaniambia ati wase wenye wamecome after you in this game watakuchapa aje?
Wanakupiga. Business.
Biashara.
Business, business.
Lakini baba ndo anakula, sisi ni kukauka mate.
But all in all, mimi si celebrate baba kutowin hiyo seat ya AU.
Yes. Me personally I wish kama ni hangekinda.
But angekuwa huko angekinda, unaona,
Unaona? It is a very good opportunity.
for Kenyans.
Yes, because now At least tunaendelea kupanda kwa rank.
Yes.
Unanipata? In terms of development, obviously tutapatiwa priority cause hizo saa ni kama, let's say, allowance ya msee.
True.
Unapata? So it would have been a very, itatupatia leeway ya vitu mingi.
Vitu mob.
Unaelewa?
Mi na consider Baba angekuwa pale, Kenyans tungechukua Baba kama our insider, like we want something from that union.
Yeah. Exactly.
Tuko na kamsena huko ndani, like Baba is there, unaona? Now with that, mimi personally, mi buda nikwambie, we are nitwaje, si, Kenyans, we are tribal automatic, but when it comes to Kenya competing with Uganda, buda, mimi siezi, ni Mkikuyu wako frontline, ni Mkenya, si ndio? We are the same team, we are Kenyans. Tunapigana, tunapiga Uganda, unaget? Like mtu sijui kama unapata point yangu.
Nakurada, nakurada.
Sasa hiyo Baba kwenda huko kuuza hiyo kiti, alafu sasa niseme ameweza, tuseme alishindwa.
Man.
I kind of feel like mimi siwezi celebrate alishindwa juu yeye ni mtu wetu. It's like buda, kwa Kijaluo tunasema ng'ombe yako ndio unasifu. Na ng'ombe yako hata ipigwe, ng'ombe yako ndo bado unafaa uisifu, unaona?
Bado unafaa uisifu. So uzuri, I think Kenya kulikuwa na mixed reaction, but most of it was rather positive. Unaelewa?
Buda, people were celebrating.
No, nasema watu wata celebrate kwa sababu huku tuna ban and we need the guy, kama hata ni gimmick atacheza.
People were celebrating. We don't need him.
No, we need him kuleta fracas, anafaa alete fracas.
We don't need him. So hatumuhitaji. Fracas ya Gen Z tulileta wenyewe. We don't need him.
Hatumuhitaji, yes, hatumuhitaji, yes, but bado tunamhitaji.
Yeye alikuja, sikia, revolution ilikuwa imeanza kukaa, alikuja oh, tulia kwanza nimalize.
Kwa sababu gani? Not for sikiza. Wacheni niongee.
Nafanya point yangu ipotee.
Sema, sema.
Tulianza revolution as Gen Zs, which was almost working.
Yes. Aka infiltrate.
Akakuja akaingilia katika.
I understand.
Unaona?
Naelewa.
He did something to some people.
Naelewa. But hear me out. Hear me out. My point is not for us. He doesn't need to intervene for us. Sahii Gen Z wanaweza kujibeba, kakinuka ni kanuke. But anafaa chokore gava. Unanipata? Sisi we can only say so much. But tutatukanwa, watanini. But huyu jamaa akiwekelea interest zake kwa meza, aseme by the way, tafanya hivi na hivi na hivi.
Buda, huyo jamaa
Anafaa tu adisrupt functions za hii gava lethal.
after sisi tuliriot, wengine wakapigwa ma rive kwa streets wakamadwa, wengine wakaabductiwa wakaokotwa kwa magunia.
Yes.
Yeye akakuja aka neutralize things. Alafu anapatia maboys wake kazi. Sisi tunapigania sisi tupate unga, yeye anaingia na nini, alafu anapea makatel kazi.
Sasa unaona, sasa unaona hapo. Unaona hapo? Unaona hapo? Hapo it is better kuliko we have Mohammed mwenye anataka kufanya kitu anataka kufanya. Unaelewa? Like sasa niweke watu wangu wote, unanielewa? Kila kitu irun vile nyinyi mnataka. We should have an opposition, that is what I'm saying in short. Unaelewa?
Sawa, sawa.
We need that opposition ya kuchokora jamaa, plans zao zisiende in line. Hata kama kina baba wanataka interest zao, zisikuwe ati sasa tunalaliwa na msee mmoja full time. Unaelewa? I don't expect baba kutusaidia kama hajai tusaidia.
No, we don't need opposition if we have good leadership.
Sasa hiyo good leadership gadhe inatoka wapi?
My youth. Haina noma, haina noma.
Mama, kuna
Life ina na na. Sio noma Maulana.
usiseme bora hai haina maana. Eh?
Sema bora haya ina maana.
Haina maana. Ndio hiyo sasa.
Juu kuna siku youths tutaungana.
Maana wataungana. Kuna siku youth tutaungana.
Kuna siku youths tutaungana. Sawa. So good leadership itatoka tu kwetu.
Yes.
And 2027, kwambia my brother, wangapi watarudi nyumbani?
Yes. Yeah.
Na mkono kama utarudisha watu nyumbani.
Ai, nilikwambia 3:30 oya.
Na mkono. Asubuhi.
3:30 asubuhi.
Hatuendi pale kuvote in watu, tunaenda pale kuvote out watu.
Out.
Out.
Bro, anasimama against kikombe, napigia kikombe kura. Anasimama against kiatu yangu.
Sufuria imetoboka.
Kiatu yangu ya left imekanyaga shonde, hiyo ndo napigia.
Sufuria na kiatu hiyo hiyo.
Hiyo ndo napigia kura.
Watu wanaenda nyumbani.
Ai, kwani ni kesho buda?
So that is what I personally think.
Yes.
We don't need opposition kama tuko na good leadership.
Yeah, so we pray that one day Ama we fight that one day we'll get the governance we deserve as Kenyans.
Inakam tulipigana physical fight, ikakataa kuwork.
Yes. Yes.
Personally mi na appreciate sana. Ulitokea maandamano yote?
Ai buda.
Ulitokea?
Ai.
Ai buda, sijaona evidence.
Buda. Wewe ulikuwa wapi?
Sikuwa na evidence.
Ai.
Wewe ulikuwa kwa gani?
Ah, gadhe, nilikuwa si day ya mwisho nilienda day 2 na day ya mwisho.
Day one, day two, ya mwisho.
Sa day ya mwisho ndio nilikuwa naingia.
Maandamano. Uliingia saa ngapi?
Niliingia hapo majioni, sasa ile watu walianza kuangushwa. So nilikuwa nimefika, hakukuwa na gari. So tukatrek. Nilikuwa hata na makuzo.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Kutoka tulitrek sijui kutoka Pango. So ndo tunaingia tukapita Ngara tukaingia. So wakati tumefika unaona tu hapo Koja. Gadhe.
Mamili maama.
Nasikia toa toa. Manze kucheki hivi. Naingia Citizen Live kwa sababu sawa na broadcast. Manze naona mwili bana nje ya bunge man.
Ile ilipigwa headshot.
Ai, mimi ni mzalendo lakini
About
hii kitu ile hapo mtu anasemanga hii kitu, hii kitu.
Sasa wewe ukiona news, sisi ndo tulikuwa kwa hiyo news. Sisi. Unaona hapo anakuonyesha sisi ndo tuko huko nyuma huko.
Shit.
And we tried, but whoever will be seeing this in 100 years, kama hakutakuwa kumechange, wewe jua tu sisi tulijaribu.
Yes.
Mi nilifika maandamano saa 2 asubuhi na nikajaribu.
Okay, hiyo day nilikuwa na unajuanga ile 50-50. Like unaona leo by the way kanaweza nuka. Alafu kuna intel ilikam, niko na best yangu anakuanga kwa unajua kwa force. Akanipigia akaniambia buda uko wapi? Au uko tao. Mimi nikasema buda, nikujeni mfanye kitu mtafa.
Mi sasa acha nikwambie, unaona hiyo saa, hiyo time sasa unasema uliona news. Nilikuwa nilipigiwa simu ya kwanza na a nephew.
Yes.
Niambie buda ni aje uko wapi? Niliona unajua si tulifika tao hiyo ngware na tukapost tumedonjo. Unajua, ilikuwa all you have is a phone, you remember.
Tumedojo.
So tukafika tukapiga picha, tukarecord record, tukapost like si hiyo ndio ilikuwa form ndio
Wase wakama wapate hiyo moral.
wase wapate moral kama nani yako si. So tukafika tukado that. Kumbe kuna marela waliona, mabeste waliona. So hiyo masaa ma news hizo manini military inakuwa deployed.
Bruh.
Nika receive simu ya kwanza kutoka kwa dem fulani. Aje mzee. Sana, nimeona post yako bado uko akitoka. Buda napendwa bro guy.
Gabe.
Akitoka anambia kwani ni nini?
Uko siku
Toka toka, nikamwambia haina shida, nikarudisha simu kwa mfuko. Hiyo time bado tuko hiyo street ya mbele ya Parliament inaitwaje? Pale Parliament Road or what?
Hiyo Parliament Road.
Kwa hapo.
Si hapo ndio wase walipitia.
Sasa tuko hapo. Unajua hiyo simu ya kwanza nime receive, hajaniambia nitoke juu ya nini. Unaona?
Hajakwambia kuna like kuna live.
Ameniambia tu nitoke. Nini udem anaogopa. Alafu ni she's a soft person.
Okoth Jarateng ni nani?
Kaniambia ai, udem ananijua vizuri.
Okoth Jarateng.
Huyo ananisikiaga tu. Dakika kidogo kidogo.
Ana habari.
Wase wakaanza kurudi, wase wakaanza ku back off.
Yes.
Na rada rada kidogo kidogo na yangu akanipigia, ni aje? Bado uko tao? Buda, ai, ai.
Safisha.
Buda.
Kuna waka.
Buda. Toka huko. Ambia hakuna ngori, haina ngori.
Wewe.
Siwezi dedi saa hii. Akaniambia mimi nishakwambia.
Bado nataka kupata mamniaju.
Sasa dakika kidogo ni unajua bado tunapiga maraundi, siko sure ni nini, niko hapo side za Kirinyaga Road. Receive simu ya tatu.
Ya tatu sasa inakuanga fire.
Sasa ya tatu is one of my kuzos, a very harsh one. Mother ya huyo ni wangu.
Oh.
Akaniambia, Mike, nikikupata hapo tena kupiga. Sasa kwa kijani. Niambia kwani ni nini? Ati hebu toka huko, hata kuniexplainia ni nini. Hebu toka huko like the military has been deployed, shoot to kill and all that.
Yes. Sasa unaona hiyo time ilikuwa saa ndo saa tunaingia.
Ndio time nyinyi mnadunda tao.
Mimi nikasikia pana. Kwanza akanipigia akasema pana, nyi kenye mtadu hizi vitisho baridi, wanajua obviously mko na manamba za watu na gossip spreads like wildfire. So wase wakisikia watu wanakuja kuangusha, apparently hata si jeshi waliangusha watu.
Hata si jeshi, hao walikuwa wale watu wapige raundi.
Ni wase wa nini? Jeshi hata wakuwa na jeshi,
Hakuwa na mambo yoyote.
Hata hakuwa na ngori.
Hakuwa na mambo yoyote.
Jeshi walikuwa wametumiwa obviously kila mtu kwa troop aambiwe inform watu wa 10, watu wa 10 wa inform watu wengine mbao. Tunajua ni hivyo. The news has spread na ni tenje.
Yeah. Alafu kulikuwa na ma screenshot za messages fulani za kuingiza wasee njeve.
Exactly. Za kuingiza watu njeve. So another thing, utapata wale wase walikuwa wanaangushana ni wale mabodyguard wa watu wao ma MPs wenye walikuwa huko kwa parliament, unanipata? So maandamano was kidogo crazy, yeah. So but like I said, watu wenye walikuwa wana mada wase is not even the hata is not even the police necessarily, mabodyguards, kwa sababu now everything was in shambles, people are panicking.
Si military ya manini. Mabodyguard wa majamaa.
Alafu huku wabunge pia wana panic, yo, you have to protect us.
Kuna ule sniper wa Bungoma alibambwa.
Mike kidogo.
Ule sniper wa Bungoma. Sijui kama uliona that clip mwenye alifanyiwa inaitwa face alignment.
Yeah, alinyoroshwa. Hey.
Asikunyoroshwa, face alignment.
Niliona man. Niliona. Tulikuwa tumeambiwa.
Inasemekana endo. Tulikuwa tumeambiwa tuchunge, alikuwa huko juu kwa nini?
Tumeambiwa tuchunge.
But who went there and nani alimshukisha huko juu? Juu alikuwa juu.
Buda, Buda, we are fucking Kenyans, bro.
Kenyans have time.
We are fucking, kama kuna kitu tuko nayo ni time.
No?
Time. Wakenya.
Some photographer alichukua tu picha, ni huyu.
Wakenya, time.
Kajulikana huyu ni budake, huyu ni watu fulani.
Buda, zile mazoom lens zinatembeanga. Buda, tunakupata. We ujiulizi wakati wase walianza kusalimiana. Hizo namba.
Zilikuwa zinatoka.
Exactly.
But hiyo story ya kusalimiana should continue. Kama kuna kitu inafaa kuendelea, hiyo kitu inafaa ku.
Yes. Niyo. Kwa sababu it exposes them, hata kama hatakuwa harmed, it exposes them, inaingiza njeve, keeps them in check.
Yes.
Yes.
Hiyo kusalimiana manze. Kama uko hapo nje na msana kuboo, wewe mpatie namba, leta unaweza pata namba, leta namba tumsalimie.
Leta namba, tasalim. Leta namba, tasalimia yeye.
Mdosi wako anasumbua wewe, leta namba atasalimia yeye.
Tasalimia yeye. Kama ni vibare, pokea. Pokea.
So incident ya nani, that hiyo story ya kusalimiana imefanya nikakumbuka after hii story na Diamond na nani kwa chapati, Willy Paul kwa chapati huko Furaha Festival ama what,
I had to. Yes. Ilikuwa Raha Festival ama Furaha.
sijui, lakini kulikuwa na ka festival somewhere, kulikuwa na raha na furaha, sijui ni gani.
I think it was Raha, if I'm not wrong.
So me feel like tungepewa namba ya Diamond tumsalimie, because you cannot disrespect us on our land. Toke kwenu huko.
Kijana, you're talking on
Kwa vijana wa Ngumi Jabali, umeona vijana Ngumi Jabali, teka ukuta.
Ngumi Jabali ndio hiyo. Ngumi Jabali teke ukuta.
Teka ukuta.
Tungejua walio mara tu, tungejua mablaki weusi, tungejua waliomuua, tungemla bila maji.
Mablaki weusi. Nyamla bila ma.
Tungemla bila maji.
Hao ndo sasa makuza za wa huko hivyo wakina
Sasa hao ndio unathreateniwa na mafumbo buda.
hizo vitu wanasema.
Tungemla bila maji.
Hizo vitu wanasema wakikuja hapa Kenya wanaweza shtua mtu yuwa how old.
Buda utashtuka.
Ngumi Jabali teka ukuta.
Buda utashtuka.
Na accent ya Coast.
Accent ya Coast lakini sura ni ya D. Sura ni ya Dandora my guy.
Anakaa kama anafanyia comedy.
We.
Ngumi Jabali teka mimi naweza cheka tu.
Ngumi Jabali teke ukuta.
Ni simu unataka chukua.
Ngumi Jabali teke ukuta.
Ngumi Jabali teka ukuta.
Bro, usicheze. Wale wase ni wahuni. Utamla bila maji. Wewe unaona ni jokes lakini utaliwa bila maji.
They're very serious.
Kuna wale wanaitwa Wachaga. I think Wachaga ndio ubonga hivyo. Hey, gadhe.
Wachaga
Wale wase wa joke by the way.
ndo wamejaa Gikomba. Hao ndo makateli wa huko.
Tutamla bila maji. MJ, wablaki weusi ndo sisi hawa.
Blaki weusi. Blaki
So kupigana risasi was not a good thing.
in the maandamano.
Yes, yes.
Manze, and speaking of kupigana risasi, in the morning leo
Yeah.
Leo ni 23rd.
Kuna mjamaa London 23rd.
Yes.
Kuna jamaa amesikia kuna dem ya manzi yake ako na mtu pahali. Kutoka na kifua. Yuko unasikizanga Nyashinski vizuri.
Mike, yes.
Unasikizanga Nyashinski, eh? So jamaa akamwambia, huyo jamaa akaenda na kifua na Nyashinski amesema risasi simamishagwe na kifua
Na kifua risasi ilipishwagi na ratili.
something like that.
Yes.
So akaenda na kifua.
Kusimamisha risasi.
Kupigana like that nigga, kupigania dem.
Kupigania bibi.
That nigga simp man. Kaenda huko, kaanza ngumi, akaambiwa buda hii si vita ya ngumi.
No. Abel Mutua anasemaga rea bebe. Kula mahindi.
Chukua yako.
Eish.
Jana kula yake hapo.
Kapokea ndengu.
Pokea ndengu.
Eish.
Hiyo ime happen Bangu hapo na
Square mjua aligenya.
sasa sijui.
Ama mpigo ya haga, budo unajua haga ipo nangi.
Kuna mtu alipigwa haga ni last year ama last year ikianza. Hii mtaa inaitwaje? Jua Kali.
Jua.
Jua Kali, yeah. Kuna msee pia lakini yule sasa alienda kwa, unasikia nyumba ya mwanamke usiwahi enda bro.
Buda, suruali haifai ipite magoti.
Nyumba ya mwanamke.
Suruali haifai ipite magoti.
Wewe unasema suruali. That invite usome. Kuja ametoka. Hey, ibaki grey kwake huko, akupigia kwambie nilituma, unaona?
Blanda. Blanda.
Usiwahi enda nyumba ya mwanamke.
Mimi nilisikia nyumba ulipi rent na nyumba ya dem, suruali haifai ipite magoti. Katanuka.
Katano kana kunaweza bishwa.
90% chance kutagongwa upate ukigonga.
Kunaweza bishwa. Kijana wa Ka West aliingia, kumbe aliingia kwa nyumba ya karao fulani.
Wow.
So karao sijui kuna mtu alimpea info, akarudi.
Lazima, lazima. Lazima.
Kijana ile anaenda kuhepa rrr. Haga. Wewe karao alikuwa anajua kitu anafanya. Akili wewe na punish you man.
Hawana pani.
Si why rudi hapa?
Buda, haga haiponi. Okay?
Moja ya haga. Like wewe karao ni kama alikuwa mwalimu wa primo pahali. Of all the players sasa anaweza chapa aliona tu haga.
Zi, haga inakuanga pano. Hata wale mabombela upataga mawaifu wao wakicheat. Obviously hata hamu wife. Atahamuka ne. Wewe ndio unajua kusambaza mbegu.
Kuna jamaa niliona anasema if by any chance umeenda maraundi urudi upate wife yako na msee, bado usi react ni kama ati wewe toa tisho. Kama unanuka jasho enda shower, come join in. Maliza, bump into that guy, ambie buda unasikia aje, niko fiti.
Ujinga.
Ah sawa, hii ndo nakulanga. Ndio msee ameenda ambia wife, wewe bana, si tulimaliza shughuli, kila mtu akimaliza anaenda kwa nyumba yake. Napiga threesome safi. Kila mtu anamaliza anaenda kwa nyumba yake. Hapa ni kwangu madam.
Hold up, hold up. Threesome, two dudes.
Si like
Wewe umepata msee.
si mimi, wewe jamaa ndo alikuwa anasema. Mimi personally kidogo mimi nikikupata ni mapanga le.
Mapanga le.
Kata mtu na wembe.
We do not advocate for violence. Mapanga le, in other words, ni mavibare.
Yes, machapati.
Yes. Machapati. Yeah, so mi sijui. Okay, mi personally kitu mi najua una maintain. Itakuuma. But the best thing is to maintain. Don't show a reaction kwa sababu utamwambia whatever you think. There's a guy, bibi yake, I think alipata wife yake akicheat. Alikuwa anajua, wife yake ajui anajua. Na wife yake akaambiwa, we, kaa bwana wako amejua hii mchezo unacheza. And akamedi tu. No, zero reaction. Jamaa tu amebonda, amuongeleshi. Amuongeleshi. Dem aliingiza njeve mpaka akaenda kwao.
Akahama mwenyewe.
Akajitoa.
Guilt imemfukuza.
Msee hakusema shit.
Sasa that reminds me of another clip I watched years back. I think it was in 2020. Huyu jamaa ni hizi mamansion, manyumba tu za kibombe bombe. Jamaa amekaa kama maua ni. Alafu anaingia hivi sitting room, anaona hii nini, hii mchuano ilianzia huku, yani like unaona venye maviatu zinatolewa nini nini, venye zinapunguzwa.
Mavazi vile ilikuwa inapunguzwa.
Tukienda study. Hivyo hivyo. Sasa ninja akafika, kaangalia akaona Kama huwa hapo. Well, the bedroom door was slightly open.
Yes.
Alafu ni keja unapita bedroom ukienda kitchen. This a bar. Inatoka what, breakfast bar or what?
Yes.
Hii ya kitchen.
Something, yes.
So akavuka. Akivuka, the duo wenye walikuwa wanapiga mechi wakamuona.
Yeah.
So unajua ninja ashagundua what is happening. Sasa pale akaweka orange juice yake, akarudi sitting. Unajua ako kitchen, so akitoka kitchen alitoka na kisu.
Oh.
Kama kakaa nao hapo kwa meza sana, amedunga hivi meza, anaizungusha zungusha hivi akisip orange juice.
It's about to go down. Juu jamaa na bibi yangu kaa kashugwa.
Tuliza roho. Kutuliza roho. Now this guy unajua ametense. Ashavaa huko. CMP hapa ni kufungua hii mlango na kupepea.
Teka teki.
But sasa the place ya kupepea ukiangalia ni huyu jamaa ameshika zile visu bigibigi, unaona zile visu za kisu inakaa panga.
Mapanga le. Na kajua kale fulani.
Huyu jamaa akaangalia akaona hapa hakuna venye naweza.
Hakuna upenyo.
Nikitoka mbio na acha tu niende pole pole, akipenda kunishika anishike. Jamaa akasonga akasonga, unajua ile kusonga ya fia ya mini tei.
Anikamate tu.
Akasonga akasonga. Akafika pahali wakatandika na eye contact na huyu jamaa. Jamaa akamwangalia, wakaangaliana. Akaendelea tu kupiga orange juice yake. Boys akaishia. Ajua kwa mlango mbio.
Tekengori.
Wife akatoka kuja akaangalia. Boys akamwangalia kuongea. Akajaribu kuplead. Boys aongei sasa, like what can you say?
Mebonda.
What can you say? Nimekuja na maua alafu wewe pia unani surprise. So the unaona manze you are killing me.
Unani surprise na maua ua ua.
So dem akarudi bedroom akajinyonga.
Yo.
Kwa fana, kwa bedsheet kwa akajinyonga.
Yo. That's crazy, man.
So boy kurudi bedroom ati anarudi kudoze.
Yo. Plot twist. Kwa na expect hiyo.
Ati anarudi kudoze, dem amejinyonga.
Shit.
Apigie makarao. Unajua nani alishikwa?
Boy.
Boys.
Obviously.
Boys ndio walishikwa. Hajafanya kitu.
Obviously.
Kutoongea. So ukipata mtu wako bana, talk.
No, don't talk.
Mwambie babe, ni nini ako nayo yenye sina?
But evidence gani? Okay, I think after hiyo juu mi siwezi kunyonga. Unaelewa? Siwezi kunyonga like hivyo. Siwezi kushika.
So unajua first suspect lazima anga iko ndani.
Lazima.
Hiyo ni sheria.
That is protocol. But sasa unaona uchunguzi kifanywa, acha yeye ajipunish. Acha yeye ajipunish, bro.
Dem ajipunish.
Kwa sababu tunaweza anza kuongea ikuwe altercation ni jam zaidi. Juko unaelewa? We can start talking. Sasa ni kulenare zaidi. Unaona? Kwa hiyo process ya kuongea ikuwe sasa afadhali unyamaze, mtu afanye vitu anataka kufanya.
So afadhali unyamaze.
Hata wewe mwenyewe deep down.
Unajua ukinyamaza una mentally kuna venye unamtandika mentally, na hiyo good, afadhali physical pain.
Yes. Yes. Afadhali physical.
Afadhali physical pain.
Na sasa ubaya physical, it gets to a point yenye saa inakuwa ngori. Unaona? Sasa itasemekana wewe ndio uliinitiate kwa sababu wewe ndio ulishout ama wewe ndio ulimpiga kipare ama wewe ndio uliuliza what the hell is happening. Unaelewa? Wacha msee afanye kitu. Kwanza mimi naweza toa tenje. Tuunde tu record tu mambo vile inaendelea. Ah, tunakumbuka ule jamaa alirecord nani? Wife yake akimeza sumu. Ule DJ. Mimi sisemi ni poa. Unaelewa? But huwezi jua jamaa amefikishwa wapi na madam.
So like mi niko na evidence, wewe fanya tu venye unataka.
Yes, niko na evidence, wewe fanya vile unataka. Mimi sitaekelewa ngori zako.
Zako.
Na plus manze hii life husema ikifika point you feel jo manze hatuendani na umse, wewe sema tu. You can try to save your shit. If it works, well and good. If it doesn't, ile mmetry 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 mekata, wewe rusha mkono.
Wachana nayo. Wachana nayo.
Wachana nayo bwana.
Acha iende.
Wacha iende. Unaelewa? So yeah, I think
Lakini mambo ya mapenzi ni ngumu.
so jamaa wetu alikula ridhe. Mambo ya moyo si watu force.
Mambo ya mapenzi ni ngumu.
Mambo ya moyo si watu force.
Na nyumba ya mwanamke usiende. Nawapea advice hapo nje, don't go to any.
Suruali isipite magoti.
Na hata manze ishukishe hapo hapo.
Hiyo ndio rule. Hiyo ndio rule.
But in fact other than suruali isipite magoti.
Yes.
Oh, usiende, avoid nyumba yenye yoyote.
Just don't touch it.
Kuna boys alipatikana kwa, there's also another, sijui ni I don't know, some place near some campus. Na dem alikuwa analipiwa keja na kibuda buda, hadi niliangalia sasa ule buda na ule dem.
Eh. Kibu. Ah, niliangalia
Hey! Hey, wasichana wenyewe mnapitia kibuda, alafu kidem ni kidogo hivi na
Wala. Eh. Ish. Pindogo. Hey.
Wenyewe mnapitia soft life.
Eh, man.
Sasa huyo boy alienda kwa nyumba yao, jamaa akapatikana huko na hicho kibuda.
Ah. Eh. Shit. Alikuwa anakuwa mabari.
Boys alikula machapati machapati.
Napiga wewe.
Na dem ni mdogo hata hawezi kutetea.
Wewe unalipa rent huku. Eh.
Dem ni mdogo hadi akiingia pale mabara na unabaki hapo nje, you suffer.
Dema anafunga mlango budo na baki hapo nje ukitandikwa.
Yeye anajua venye atalipa hiyo nini amefanya.
Eh.
They know how they pay each other, but you boy child patikana, will see, you will suffer.
Eh. Ega there. Stay away. Stay away, man.
You will suffer.
Stay away. Stay away.
No, nyumba yoyote ulipi rent.
Hapana toa suruali.
Pana jaribu. Hata suruali don't go there.
Hapana, hapana jaribu.
Don't, but mimi nishaienda. Stop laughing. I went to one. But sikuingia kwa gate.
Shit. Ah ah, sema ukweli.
Sikuingia kwa gate. Nikafika pale nikakumbuka nyumba ya wenyewe ni bibi.
Bibi ya wenyewe is a no go zone.
But kwa bibi, kwa dem.
Sirushe mawe kwa police station.
Alikuwa dem.
Eh.
Nilifika nikasema hapana. Hey, I've seen a lot. Seen a lot.
Well, there's two ways of looking at this. Eh. Sasa kama dem she's independent na anaishi solo, well and good. And you must be sure, piga background check buda. Make sure dem ni
Jioneni miezi kama 6 kabla hujafika huko.
juaneni miezi 6.
Yes, yeah. Sita, time unapiga background check.
Piga home match hadi mwaka iishe buda.
Ndio confirm like she's alone, ako peke yake.
Ndio
Mwambie hadi stay kwako wiki kama 4 hivi ama miezi 2.
umake sure hakuna mali yote anafaa, hakuna place yote anafaa kwenda kupiga report.
Kuna mtu anamtafuta. Mtu anamtafuta ni landlord peke yake.
Yeah.
Basi uko sure unaweza enda huko.
Uko sure? Unanipata? So usirushe mawe kwa police station, bibi ya wenyewe is a no go zone.
It's a no go zone. Avoid by all means.
Avoid those people. So I think mandume pia you should have standards.
Sikula kila kitu. Na, unakula kila kitu.
Usikule kila kitu bana. Wewe hapana, hapana nini? Hapana serikali.
There's a time niliambiwa, I was having a conversation with a certain lady.
Lady.
Certain lady akaniambiaje?
Yeah.
Well, the lady is a close friend.
Yes.
Yeah.
Mike, Mike, Mike. Uh-huh.
Akaniambia inaitwaje?
Yes.
Mimi kula kila kitu.
Wewe ukula kila kitu.
Mimi kula. And it was
Sikujudge.
hata hizo bro.
We listen but we don't judge.
It was funny. It was funny juu alikuwa ananiambia hivyo.
Yes. Pia alikuwa part of kila kitu ni.
Nikamwangalia nilishindwa nimwambie nini. Like, oh, kula tu anything that comes your way, and was like, hey, of all the kila kitu nishaikula, you're the worst, man.
Shit.
You're the worst.
Shit.
Well, that was what was going on in my mind.
Bro.
Unajua,
Oh, you didn't hizo ni huku, you didn't put out the thought.
nilifikiria tu nikasema tu, but you don't know me.
You didn't think out loud.
You don't know me.
You don't know me, man.
Ni vizuri, ni vizuri. She aliongea roho yake, nimemwekea, and she's a follower, I believe atakuwa amepata response yangu sasa.
Yes. Yes.
Na si kwa ubaya, si kwa ubaya.
Yeah. Siko ubaya.
Si kwa ubaya.
It is what it is, man.
It is what it is, and I would not want to bite that again.
It is what it is. Oh, so Liman.
Sasa akiongelea kila kitu na thought yangu, wewe kwani unataka nikuexplainie kila kitu bro? Nini?
Mi kijana mpole. I'm just a chill guy, bro. I'm just a chill guy.
Nini? I got you, I got you.
Yeah, so before tukamilishe, I'd like us to big up FlexPay. Kama vile mnaona hizi banners zimeandikwa lipia polepole. So FlexPay is a platform ama it's a marketplace naweza sema, Enye wako na three major products. So number one is buy now pay later. Like unaenda kwa shop, you book, like vile tulikuwa tumeambia on the last episode, una book a product and then unailipia mdogo mdogo. Once it's done, you pick it. So inaweza kuwa washing machine, sofa set, TV, you name it, microwave, fridge, you name it. Na so far wako Naivas, wako Quickmart, wako Moko, wako pia Hotpoint. So hizo products zote zenye unaweza pata hapo, be it appliances, nini nini, hizo household items, yes, unaekelea.
Enye nakubamba
So policy yao ya kwanza ni ya kubook, then you pay pole pole. Once you're done, you pick it.
napatiwa.
So hiyo ndio their first product. So that is FlexPay. Manze, economy ni tough. Na unaweza enda kwa shop uone kitu ikubambe and you're not in the position, the financial position ya kuichukua at the time. So you make a booking and unaekelea ka deposit, then you pay, unachukua mdogo mdogo, and then once you're done, you pick your item.
Unachukua mdogo mdogo, unailipia mdogo mdogo.
Number two, you save now. Sorry. You save now, you buy later. So kuna product. Let's say kuna washing machine fulani enye ni version fulani imetolewa, so meaning iko tu kwa market bado, umeona? So what you do, wanakupatia flexibility ya kuweza kusave towards that goal, unanipata? Towards that.
So you save with them, you save with FlexPay.
Yes, you save with them for let's say a certain item, unaona? A certain item you save with them, and then once umefikisha hiyo do, now you can buy the whatever, the item with ease, unaona? Hau need kustrain, hau need, hakuna mtu tena anakuharakisha. Like flexible pay, flex pay, yani flex pay, yani mambo ni rahisi.
Unalipa at your own pace. Hakuna mtu anakukimbiza.
Unalipa at your own pace, manze.
Hakuna mtu anakuja kukudai ati wewe ni aje haujaekelea do ya nini ya azi.
Ni aje? Like unalipa at your own pace. And then their third product, wako na chama, like normal chama. Now you get to save with them at your own pace, kumbuka. So kuna
No, unajua kuna wasioelewi chama. Kwa chama ni sacco, kama sacco hivi.
so something sort of a sacco, but saa kuna hii chama yetu, then kuna sacco. Sacco is a bit niekeaje, chama is more flexible, unanipata?
Yes.
Sacco you are ni kama kuna a lot of rules and regulations, but chama is a bit homely, yani inakupatia ile comfortability fulani, unaona?
So,
Yeah, so wako na chama pia, so you get to save for a specific goal. Kama ni kwa chama, unasema nitakuwa natupa do yangu hapa. And guys, hawa wasee wako na track record safi sana. It's not a new company, it's been there. So kuna wase wanaangalia, oh, security ya do, sijui nimepatia wasee, sijui nini. Buda, kama amekuwa verified na Naivas na Quickmart, that talks it.
Means they are legit.
Yes,
FlexPay wako bie.
FlexPay wako legit, by the way, wako legit. You should try them. Kama unaona let's say hutaki kurisk na let's say appliances kubwa kubwa kaa fridge, you can just start na kitu ndogo kaa, unaona, ama blender.
Kama blender hivi.
I'm sure itakuwa successful, and at the end of the day utakuwa umefeel like it was an easy purchase, unaona? It was an easy purchase. So yeah, FlexPay wametusponsor this episode, and they are good people. Actually, they are good people.
They have a code.
I'd recommend them.
Kusomea code.
Yes. They have a code. You can either visit their website at www.flexpay.co.ke ama you unapiga hii inaitwanga nini code, USSD. USSD code, ndio? SSD, USSD *384*30#. Then you get to choose. Yeah, you get to choose whatever you want. Wanakupatia well elaborate. Alafu manze website yao, like you should visit that website. Like ni so user friendly.
Haina terms and conditions fiche.
Haina terms and conditions feature 1 2, haina ati manyoka nyoka nyoka nyoka, everything is for the buyer, even for a layman.
Story mingi.
Mtu tu anajua kuingia website can make a purchase ama can be able to kuangalia whatever is going on with ease. So that's all. That's not all about FlexPay, but for now,
That's what
Yes. Eh?
That's what? Care.
Pokea. FlexPay wanakuambia pokea.
Pokea.
Unataka washing machine?
Pokea at no extra cost, manze.
Pokea. Yes, manze, like we mi sijui mtapata wapi platform kama hii, man. According to vile economy iko sahii, things are not easy, man.
Things are not easy, man. Unataka mbulu na ina by the ina cut across all, usiogope ati ni kitu ya wazai.
Usiogope.
Uko 18 hapo unataka kusurprise mother na blender.
Unasaka life.
We dial number, chukua,
Yes. Dial number *384*30#.
watakwambia venye inalipiwa hapo, kisha dial inakama, ama una visit website na inakuletea ma 1 2, you go there, you pick what you want.
Yes. And you can, by the way, wako na app, you can download it on Google Play Store. FlexPay app. So you get to have the app on your phone. Yes, so at least unaweza kuangalia, una monitor ni vitu gani wanazipush saa hii. Zero interest rate, by the way. Reserve at zero interest. Unaona? Yeah, so I think it's a fair deal. It's a fair deal. FlexPay, manze, flexible pay, man. Yeah, so usiogope bana.
Usiogope. Usiogope.
Bonga na FlexPay usaidike, au sio?
Bonga na FlexPay kabisa.
Yeah, man. So it's been a good episode, naweza sema. We call it an episode, Mr. MJ Kiki Okoth Jarateng.
Pokea.
Okay.
Pokea.
Yeah, man. See you next week. I hope you enjoy this episode. Don't forget to share the link as much as possible. Kama content inakubamba mazee, usisahau ku click the subscribe button,
And the bell, man.
the bell icon for all the notifications.
Notifications kwa episode zenye zina come.
Yes, manze.
We are in it.
We are in it.
Juu ya Beringa.
Juu ya Beringa over and out.
Wewe.
Wewe kabisa, man.
See you, man.
See you next week.
Wawili waraka, wawili waraka, wawili waraka, wawili.
Beba. Beba, beba.